Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii simulizi si nyingine ni Mchuma Janga Hula Na Wakwao, sehemu ya 37. Sehemu ya 36 tulipoishia, tulimuona Kajembe Boy akiwa ametoka eneo la msibani pale kwa Mzee Kashero ambaye ni marehemu sasa, na kuelekea moja kwa moja nyumbani kwao ambapo ni kwa Mzee Baruzuye, kwa babu yake kwenda kumtafuta. Baada ya kufika pale alijaribu kumtafuta lakini hakuweza kupatikana, kwani alikuta hayupo. Lakini mida kama ya saa 2 hivi babu yake alikuja na akafika pale, tukaona moja kwa moja anaanza kumlaumu baada ya kumuuliza kwamba je, hicho kifo cha Mzee Baruzuye atakuwa anahusika moja kwa moja? Hapo ndipo ambapo alianza kumlaumu hapa na pale, akimshinikiza kwa nini aliamua kwenda kule hali ya kwamba huyo Mzee Kashero sio ndugu yake, kwa nini alienda kule? Kama endapo hauja subscribe chaneli hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Ukigusa hapo moja kwa moja utakuwa mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel moja kwa moja. Kila ambacho kitakachokuwa kinawekwa hapa, manake na wewe utakuwa ni mmoja wao ambao wale wanafamilia wanaopata vitu kutoka katika chaneli hii wa kwanza kabisa. Sasa karibu sehemu yetu ya 37 ya simulizi hii, Mchuma Janga Hula Na Wakwao. Oh, sasa sikiliza babu, mimi sikujua kama endapo ungeendelea kunilaumu. Mimi nilichukulia simple tu kwa sababu mimi najua tunaishi wote katika mtaa huu, kwa hiyo wananzengo lazima wote muende msibani kama endapo mtu anakuwa amefariki. Sasa kwa nini nijitenge nao?
Wewe kwa nini ujitenge nao? Ndio maana nikakwambia hivi, kwa namna nyingine mimi naweza nikawa ninahusika, kwa sababu mimi ndo niliyokuwa najaribu kukuokoa. Wewe mwenyewe unajua ambacho ulichokuwa unakifanya, unasomba vitu unaleta huku. Manake kama endapo nisingeweza kukukinga kwa kuweza kumtengeneza Bwana Wavuti ili watu wawe wanamuona, ile nyundo anayotembea nayo isionekane kama ni nyundo, ionekane kama ni msokoto wa bangi. Wewe unafikiria kama endapo nisingefanya hivi, Niambie, leo hii wewe ungekuwa wapi? Alikuwa anataka kukuua yule. Yule alikuwa na mpango wa kukuua. Sasa nimekuokoa. Leo hii unaanza kuzungumza nini? Sasa baba yake wa adui yako una uwezo wa kwenda eti kisa ni wananzengo na wewe ukaenda kuhudhuria msiba? Hiyo sio akili mjukuu wangu. Kaa chini tafakari. Huu ni upumbavu. Kumbuka sisi wote, mimi na wewe, tunahusika kwenye hilo sakata. Umeona mimi nimeenda? Si ndio hapo nimekuuliza. Umeona mimi nimeenda? Sijaenda. Kwa nini wewe ukachukua jukumu la kwenda? Wewe una akili kweli wewe? Kaa chini tafakari bwana. Chukua hatua. Sawa?
Mm.
Sawa babu, mimi nilikuwa sijui, mimi niliona tu kwa vile ni mwananzengo mwenzetu anakaa katika mtaa huu, nikaona ni vyema sana na mimi niende huko kwenye msiba. Sasa kama endapo nitakuwa nimekosea, basi babu, naomba unisamehe.
Sawa, lakini hata siku nyingine ukiona mimi msiba ambao mimi sijaenda, na wewe inatakiwa usiende, kwa sababu hauna maana.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, waliendelea kukaa. Hapo ndipo ambapo mjumbe au balozi wa mtaa huo moja kwa moja alizungumza katika huo msiba na akasema, kuanzia wakati huo mzee Baruzuye inatakiwa wamtenge, asionekane kama mwanajamii wa pale, aonekane tu kama mhamia fulani. Chochote kitakachomkuta mzee Baruzuye, manake wasihusike kwa namna moja au nyingine. Watu walihudhuria msiba wakaendelea kuomboleza hapa na pale mpaka wiki nzima ikapita na hatimaye wakamaliza. Bwana Wavuti pamoja na mke wake Bi Zanura Kabindi wakarudi nyumbani, wakaendelea kuishi vizuri bila tatizo la aina yeyote, kwa sababu tayari huyu mzee Baruzuye wamemtenga. Baada ya miaka 6 mbele, tayari hapo huyu binti wa kuitwa Filomena amekuwa sasa ana miaka 7. Wakati anatembea tembea hapa na pale akiwa anatokea shule, ndipo alipoweza kukutana na Kajembe Boy akiwa njiani akiwa anatokea shule, ambapo kwa wakati huo Filomena alikuwa darasa la pili. Ndipo ambapo alipoweza kukutana na Kajembe Boy njiani, na hatimaye Kajembe Boy alianza kuzungumza huku akisema,
Filomena, Filomena.
Filomena na yeye akaitikia akasema,
Niambie, unataka nini kutoka kwangu?
Kajembe Boy akazungumza huku akisema,
Kama ulikuwa haujui, mimi nasubiria tu wewe uweze kukua, na ukikua tu tayari wewe utakuwa mke wangu. We hapo unajidanganya kwamba unasoma, lakini ujue tu wewe usomi wako hauna maana. Bora tu nisubirie mimi hapa nije nikuoe. Si unaona sijaoa kwa sababu yako. Najua baba yako alinichukia sana, akataka kunipiga nyundo eti kwa sababu sijui ya vitu vyake kwenye duka sijui nini. Utafikiria aliona kama mimi nimeviiba.
Filomena akazungumza huku akisema,
Nani ambaye atakayeweza kukukubali wewe? Kwanza acha kwanza mimi niendelee na masomo yangu, na kama hata sitakukubali, hata kama ungefanya nini, mimi ndo nakwambia. Kwanza mimi nataka nije niwasaidie wazazi wangu. Kama endapo wewe haukusoma, ni wewe mwenyewe, mimi naomba uniache.
Kajembe Boy akazungumza huku akisema,
Wewe sikiliza nikwambie, siku zote unaambiwa hivi. Siku zote unaambiwa hivi, kelele za chura bwana hazimnyimi tembo kunywa maji. Kwa hiyo nitatumia kila namna, na kama jinsi unavyomjua babu yangu eti mpaka nakosea eti babu yangu, si unamjua vizuri eh? Tangu ulivyokuwa mtoto mpaka sasa hivi
Babu yangu ni konki, na ukileta masiara tu nitakuvuta hata kwa madawa. Tena ngoja niende nikatengeneze moja ili uanze kunifikiria. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Filomena alitembea akiwa ni mwenye wasiwasi. Baada ya kuwa na wasiwasi, alivyokwenda moja kwa moja akafika nyumbani kwao, alianza kukaa peke yake pasina kugusa chochote kile. Wakati mwanzoni alikuwa anapenda kifika anachukua madaftari yake na kuanza kukagua kama endapo kuna chochote kile ambacho atakuwa amekosa ili aweze kufanya masahihisho. Lakini kwa siku hiyo alikaa yeye mwenyewe akiwa peke yake. Mama yake akajaribu kumhoji hapa na pale, lakini binti huyu alisema hana chochote ambacho kinachomsibu. Na Bwana Wavuti akaanza kushangaa kwa sababu kafika tu moja kwa moja kapaki begi kwenye chumba, begi la madaftari, na pasina kusema chochote kile. Na cha ajabu hata kuwasalimia wazazi wake alijisahau kabisa kwa sababu ya uoga ambao ameupata kutoka kwa Kajembe Boy. Amemwambia kwamba anaenda kumtengenezea dawa. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 37 ya simulizi hii inayoitwa Mchuma Janga Hula Na Wakwao imeishia hapa. Tumeona baada ya miaka 6 mbele Filomena akawa amekuwa na hatimaye na kuanzishwa shule. Sasa akiwa ametokea shule, akiwa anarudi nyumbani, akakutana na Kajembe Boy. Kajembe Boy akaanza kumtisha hapa na pale na kuzungumza alivyoviweza. Wazazi wake na Filomena baada ya kumuona amefika nyumbani bila kuwasalimia na bila kufanya chochote kile, wakashtukia tu ameingia chumbani na kutua begi lake mgongoni la madaftari, na hatimaye akawa ni mnyonge mnyonge. Mama yake Bi Zanura Kabindi baada ya kumuuliza akasema hamna chochote kinachomsibu. Sasa wao kama wazazi na kutokana na malezi waliomlea wameona kuna utofauti. Je, unadhani Filomena atawaambia wazazi wake kwamba ni kitu gani kinamsibu? Hili ni jambo la kusubiri. Kama endapo haujasubscribe chaneli hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Ukigusa hiyo alama ya kengele moja kwa moja utakuwa mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kila ambacho kitakachokuwa kinatolewa hapa, wewe utakuwa ni wa kwanza kabisa kukiona. Nikuage niseme kwa heri mpaka hapo sehemu ya 38 ya simulizi hii Mchuma Janga Hula Na Wakwao. Kwa heri kwa sasa.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.